Oya Konde. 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 Ah, she vipi?
Unasemaje wewe? Unasemaje? Eh?
Mbona hivyo umekwama kuongea vipi?
Ah. Eh?
Vyumba vipo Konde?
Vyumba.
Eh.
Ah. Vyumba vipo bwana wewe. Tena ndio vipo vingi hivi.
Basi sawa, nimekuletea nyama hii hapo.
Anataka chumba huyu.
Eh.
Sasa umesikia? Wewe mpeleke kaone chumba kile. Kule kuna viwili. Mpeleke akaone. Umeona? Alafu umesikia somo? Kama nchi kuna chumba anachokitaka chochote kile, yeye aseme tu.
Basi sawa, haina neno.
Mimi nataka watu nji wasitarabu kama huyu.
Sema.
Umeona? Ba.
Sema Konde na mwanangu wewe.
Sasa umesikia?
Mbovu sana.
Muonese chumba kile. Kamuonese kile.
Chumba chakula mwisho.
Kile kule chumba kizuri kile wewe.
Chakula mwisho?
Wewe muonese vyote hivyo. Atachokitaka chochote na kama anachika mtu mimi ndamwamisa tu anaingia yeye.
Ah. Haya bwana.
Wewe muonyeshe bwana, acha mambo mengi.
Twende, twende.
Ah. Ba. Mambo kama yale. Wapangaji nchi wale. Sasa unaniletea wapangaji wengine wanaume wanakuja kufanya nini huku? Mambo si kama umesikia wewe? Yaani muonyeshe tu humo. Alafu kama nje kuna chumba kingine anachokitaka wewe mpe tu, mimi nampa tu. Namwamisa mtu anakaa yeye. Sasa mtu kama yule unakosaje kumpa chumba yule? Ba.
Habari yako kakaangu?
Salama nzima.
Salama.
Karibu.
Asante. Samahani, nilikuwa naomba kuuliza hapa ndo anapoishi Kufinya?
Kufenya?
Eh.
Bwana wewe huyu amekudanganya huyu. Huyo nlongo huyu. Unanilola nangu dada. Nangu ji mwenye nyumba. Unakilola kuanza kule. Oh, ko mpaka huku. Kote huku. Nimepangisa watu lakini hakuna mtu anaitwa Kufinya. Umelewe? Au amekutapeli?
Hapana, kwa sababu nimewasiliana na akaniambia kuwa anaishi hapa. Sasa unakuja kuniambia hivyo, mimi sikuelewi.
Oh, bwana hakuna mtu anaitwa Kufenya. Labuda wewe umekosea nyumba. Kwa sababu hapo mbele hapo nje kuna nyumba inapangishwa watu kama humu. Umeelewa? Sasa labuda ungeenda kule ungenkuta huko. Au wewe siku hizi hujui kwamba kitu kimoja. Matapeli siku hizi wengi. Kama amekutapeli alafu nje akakwambia naye ikala home, huyo nlongo amekudanganya. Hakuna mtu anaitwa Kufinya humu.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache. Asante.
Haya. Yule ana akili yule. Yaani analeta mademu mchana kama huu kweli kutaka kudabwa dila. Ameikala ngandi kusubiri demu nje nimentimu demu. Nimemkamesa. Ngoja nandike ngu mjinga. Yeye akasema na mka wake. Haya, mka wake yuko wapi? Mbona tumuona analeta mademu tu nani? Lofo huyu. Haya vipi?
Safi za huko tokako.
Nitokako wapi? Nimetoka mbali, chumba kile pale nimetoka mule pale kuja hapo niulize mambo utokako. Wewe. Ai, umerudi hapo umeikala kimya mpaka nelo utaki kuja kunisalimia kule wala nini? Maambie hela yangu, utaki kuniambia hela inatoka au itoki, nipe hela.
Baba, unatoka huko maneno unayatoa, unafika hapa, unaongea, una nini?
Kwani usiniulize kwamba huko ulikotoka imekuwaje na hapa nyumbani umefika? Yaani kwa nini tusiongee kistaarabu unaanza kunifokea?
Sasa kama wewe njungilitaka mambo kama hayo, si njungili kuja kule ulipirudi. Mbona hujaja pale wala kunisalamia nkuchu kwamba bwana mwenye nyumba, bwana habari za nelo nangu nimerudi, umeikala humu kimya. Sije ujehuri huo, nangu ninataka hela.
Anyway, nipe siku mbili. Hiyo hela mimi nitakupa. Kwa sababu nimerudi sina hata hela kabisa. Yaani niko mweupe, sina hata mia. Lakini hizi siku mbili kuna hela naitegemea, nikiipata ninakupa. Hata usiwaze. Mwenyewe unajua kabisa sina mbambamba, sina kelele kwenye kulipa kodi. Ila sasa hivi mambo yamekaa vibaya, nivumilie hizi siku mbili basi.
Alafu mnapikala kutegemea matatizo, hamutaki kulipa kodi kwa sababu ya matatizo. Matatizo kila mtu anayo kudunia hapo bwana. Msisingizie matatizo, matatizo nje nini bwana? Nangu ninataka hela yangu. Sawa?
Sawa baba.
Siku ngapi?
Siku mbili.
Siku ngapi?
Mbili.
Eh bwana. Samahani, hakuna mgeni wangu yoyote alioingia hapa?
Mgeni. Yaani kuingia humu ng'ande. Wala sijanlola somo. Kwa sababu nangu napi nilola nje nimeikala sana pano. Umeona? Nikaingia tu ng'ande kidogo kuchukua nguo hii kuja kuanika hapa. Mpaka sasa hivi sijanlola mtu wala nini.
Nilikuwa nawasiliana naye na akaniambia ameshasogea, yupo karibu. Sasa nilipoona kimya ndo maana nikaamua kutoka kwanza nije, nikajua labda atakuwa kakwama hapa mlangoni. Sasa nashangaa nachungulia nje simuoni. Nikajua labda alikuja hapa akakuulizia, labda mmeshindwa kuelewana Kiswahili, na ndio maana nikaamua kukuuliza. Naona na ngoja muona.
Basi unajua nini? Inawezekana amepotea huyu. Labda ufanye mawasiliano naye kwanza. Labda amepotea. Amekwenda kwenye nyumba nyingine kuacha nyumba hii. Njoo ujaribu kufanya naye mawasiliano kidogo.
Basi sawa, ngoja nichukue simu yangu ndani ili niongee naye.
Hai. Ujinga kweli. Nimemkomesha. Utajuta wewe.
Karibu baba.
Nikaribie nini? Nikaribie nini? Kwani wako njeuri wewe? Eh? Yaani wewe unajua kupika pika tu muda wote unapika vitu vinanoga noga hivi. Alafu mimi kunipa hela yangu hutaki kwa sababu gani?
Baba, mambo Yangu hajakaa sawa. Yaani sijashika hela kabisa na ile hela ambayo nilikuwa nategemea sijaipata. Kwa nivumilie.
Sasa mambo yako hajakaa sawa. Mbona unapika vitu hivi? Haya, angalia kule. Vitu humu sijui mchele, sijui nini unapika hivyo. Mambo hajakaa sawa kweli? Unapika vitu kama hivyo.
Hivyo vitu ninavyoviona mwenyewe nimepewa tu, nimesaidiwa. Na ndio maana umeona nimekaa hapa nje nipike nikuite babangu nikupe na wewe ushikizie roho.
Kunichotea?
Eh.
Kunichotea nini? Kwani unapika ubwabwa au ni?
Napika ugali na kivimatembele vyangu vindimu kwa mbali. Si unajua?
Kwa kumbe kupika kote huku nje ukitaka kunipa kidogo nile. Alafu una roho nzuri. Sasa umesikia? Ngoja nikachukue nani kile pale cha kuwekea kile nachopaga watu kuniwekewekea kile. Nje nije hapo niwekee sawa?
Basi usijali, wewe nenda kachukua.
Aya, lakini njoo ukumbuke kumbuke kulipa bwana, sawa?
Usijali, mimi nikipata tu nakupa hela yako. Yaani sina, yaani siwezi kuchelewesha.
Hakuna si. Ngoja nikuletee hapo mara moja tu.
Za saizi.
Oh, baba mwenye nyumba mimi natoka mara moja.
Ah, unatoka?
Eh, natoka naenda matembezi kidogo.
Wewe subiri kwanza basi. Ngoja. Subiri kwanza.
Ah, hamna, ungeacha tu ningefungua mwenyewe.
Wewe usijali, mimi sitaki nyinyi mpate tabu. Haya, mimi sitaki nyinyi mpate tabu wala nini. Jamani. Hii hatari kweli hii. We acha. Yaani we, yale mambo. Yule mwanamke ana hatari. Sasa mambo kama yale kweli. Yaani mambo kama yale ndio unaweza mtu ukakutana kabule humu hivi hivi bila kulipa kodi. Unatakiwa kuwa makini kweli na mambo kama yale. Kumbe ukijenga nyumba la kweli unaona vitu kama vile. Haya sasa, wengine hao ndio wanajenga nyumba, wanaikala huko, wanaacha nyumba tu kwa wapangaji tu. Mwenye nyumba inabidi ukae humo humo, unafaidi kuona vitu kama vile. Si unajenga hapa, mwenyewe unakaa huko mbali huko. Hata uoni vitu huko vina vinoga kama vile. Si ujinga huu. Mimi ninapijenga, jinaikala hapo hapo. Yaani hapa nje nyumba yangu tu ya kule na hili. Nikimaliza hilo wakikala watu tu. Naikala hapo hapo. Nafanya zamu huko, zamu nalola huko. Kunoga. Hakuna kitu. Hakuna kitu mule. Yaani hakuna kitu kabisa. Nilipihenda pale nje nikalola kabisa hivi. Yaani yule nnume yule nje mwanaume yule hakuna hata kitu. Nje kina ninje kipi kidogo dogo hivi. Yule mbahe yule nje kunungunula juu, yani alipilala nje kama gogo hivi kulala tu mpende nguu. Alafu nje ukiona nje wenyewe na kitu Kujitutumusa kusikana mikono hivi. Mimi nikaja kung'ande huko kuna cha maana. Kumbe kuna kitu. Mwambie chabo. Kumbe nisingepiga chabo, nisingejua. Ila nelo nimejua. Nikiwaona hapa siku hizi bure kabisa. Bado nsela yule kule. Yule kufinya yule. Hey, naenda kunkongota chabo. Nankongota chabo yule vizuri yule. Na yule mwenye mtoto Mungu nyuma yule. Nataka nilole jinsi anapilala kuchitanda. Bwana soma hakuna kitu. Wala uniangaisi chochote siku hizi. Hakuna kitu, nyinyi wawili wote hakuna kitu. Wajinga nyinyi. Mbwembwe tu. Wewe, we. Ida, njoo, njoo. Njoo.
Habari yako?
Wewe vipi? Mbona unaingia tu nkokonkoko ng'andi kwa watu vipi wewe? Mbona ueleweke eleweke? Unaenda wapi wewe?
Hapa nimekuja kwa mchumba wangu. Na huyu anayekaa humo ndani ni mwanamke wangu. Sasa nashangaa wewe unaanza kunistopisha nisiingie. Au kwani hajakwambia kama ana mwanamume?
Wewe unatangola chani wewe? Mka wako njinani humu? Wewe. Siku alikuja kupanga yule, wala kusema kwamba ana bwana yule. Yeye akasema ana mwanaume wala nini. Na kwanza wewe sijakuona siku anakuja kulipa kodi. Wewe ulikuwa wapi?
Unasemaje? Hajakwambia kama ana mwanamume? Yule hakudanganya. Sasa nakwambia mimi yule ni mchumba wangu. Na mimi ndo kila kitu. Kama alikuwa mambo ya kodi na nini, mimi ndo nalipa. Kama alikuwa hajakwambia pole sana. Sawa? Leo nimekuja rasmi hapa kwa sababu hiyo chumba ni chumba cha mwanamke wangu na tumekuja kuishi wote. Japo yeye katoka mara moja, ila narudi. Mambo ya kupika na kupakua. Umeelewa? Sasa usinifokee fokee. Ukinifokea mimi mwenyewe hapa tutakuwa tunatundana kila siku. Na leo ndo nimefika. Umenielewa?
Sasa wewe ona, ndio unakuja na mabegi haya kweli? Unakuja kuwa miomo humu kwani utoki tena wewe?
Ah, sasa nisihamie. Kwa mwanamke wangu nisihamie. Nimehamia rasmi. Na sasa hivi liweki likiingia ndani halitoki. Nakuwa natoka mimi mwenyewe tu, najifunga taulo na mwanamke wangu. Sasa kama alikuwa hajakwambia, mimi ndo mume wake. Muda si mrefu nakuja kumuoa. Na hapa nimekuja kwa sababu nimetoka kijijini kwa ajili yake. Mvua zinanyesha sana sasa hivi. Hakuna sehemu ya kulimalima, maji yamejaa. Kwa hiyo nimekuja hapa kuja kujiliwaza na mwanamke wangu, sawa? Kwaheri baba. Nitoe mimi ndo mpangaji wako mpya. Baba AKA. Nimeoa.
Kwani humu mbona kama ninapangisha wagonjwa wazimu hivi? Sasa yule si chizi yule. Alafu nje ningejua wala nisingiwapangisha humu. Kuna akielekea huku kutakuja kuja waenda wazimu humu. Nje muje kuwa tafalani humu.